Kwenye tukio la jana nilikuona kati mnaimba, mashairi uliandika mwenyewe.
Yeah. Yeah. Kwenye Fire sasa. Fire ni nyimbo ambayo ilitakiwa niimbe na Diamond.
Aha, basi sasa umeua swali
Oh.
Umeelewa?
langu kwa sababu niliona mnapokezana kama vile mlikuwa mnaandika wote.
Yeah. Unajua ile nyimbo ipo muda mrefu sana.
Mm.
Ilianza kama freestyle. Baada ya kuipenda kipindi ambacho walikuwa tunafanya 4 akati anatoa EP yake, ile ni moja kati ya nyimbo ambayo tulisema labda hii ndio inaweza ikaingia kwenye 4 kwa sababu tayari ilikuwa ishakuwepo.
Okay. Niingie mle kwenye phone. Mm.
Lakini kwa kipindi kile nadhani kupata nyimbo ya Lovey Dovey ndio ilikuwa bora zaidi, kwa sababu kwenye albamu yake hiko ndio kilichokuwa kina miss.
Okay.
Kwenye EP yake, sorry. Sasa hii ilikuwa tayari verse ya pili alikuwa ameimba Diamond.
Mm.
Kwa hiyo ilibidi kipindi na
Verse hii ambayo tunaisikia ama ni tofauti?
hapana, nimeiongezea kidogo, nimeongezea kile kipande cha kwanza na cha mwisho nimeongezea.
Oh, yeah. Mm.
Ila pale kuanzia kidege wafikishe salamu, yale mashairi ya Diamond na nilizunguka sana oops mashariki mpaka kusi. Yeah. Hata ukisikiliza utasikia sauti zake chini.
Mm. Yes.
Zinaitikia ehe
Ila pia zipo.
Kama vitikio, yes.
ehe ehe.
Hata mimi nitaka kuuliza hapo kwamba Diamond Platnumz sauti yake imesikika.
Yeah, ipo mule. Lakini kwa sababu verse ya pili aliimba yeye.
Kwa nini uliondoa na unajua
Niliondoa kwa sababu sasa tayari tushatoa mtasubiri mwezi wa pili hapo.
Ya, ni kweli ingekuwa kama vile ni FM Academia au P Square.
Kwa sasa hivi tena P Square jamani. Kwa hiyo ilibidi nitoe verse yake niimbe tu mbele huko.
uoni kama ingekusaidia yani kutengeneza watu, unajua kwa nini unakung'ang'ania sana kwamba wewe una mahusiano na Diamond Platnumz?
Okay.
Kwa sababu ya chemistry yenu kwenye nyimbo zenu.
Chemistry ya muziki. Okay.
Uoni kama angekuwepo kwenye huu wimbo ingeongeza?
Sasa sitaki kuimisuse hiyo kwa sababu nina plan zingine. Nina album inakuja.
Oh yeah.
Kuna mambo ya album, kuna mandoa na nini, vitakuwa vitu hapo mbele hapo.
Kuna vitu vingi. Kwa hiyo ukimisuse sana watu watazoea, inakuwa tena haina exclusivity, watu mnakuwa mmezoeleka.
Vitu vyote vitaisha mbele hapo. Ni kweli.
Kwa sababu tayari tulikuwa tuna mtasubiri ambayo imefanya vizuri sana, sikuona sababu ya yeye tena kuwepo kwenye huu wimbo. Kwa ndio maana tukatoa sauti yake, nikarudia verse yake afu nikaiongezea verse yangu.